Asante, itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu wana Nala, kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuruni sana kwamba mmekuja kwa wingi ili muweze kusikiliza sera za chama chetu cha Mapinduzi. Lengo ni kuwajulisha tu kazi ya chama, kazi zake zinazofanyika mpaka kwa wakati huu. Na kwa inavyofahamika saa hizi tuko kwenye uchaguzi, lakini wapo watu wengi wameomba. Lakini mimi ndiye niliyethibitishwa na Chama cha Mapinduzi na wananchi wa kata ya Nala kuwa nikawe mgombea kwa kiti cha udiwani kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi ili nikamalizie muda huu kidogo uliobakia. Ndugu zangu, mimi mkinipa nafasi hii siendi kwenda kujifunza kazi, ila naenda kufanya kazi, kwa sababu Nala ninaifahamu na kero zake zote nazifahamu, na ni wapi zinatatuliwa na pafahamu. Kwa hiyo niwaombeni sana ndugu zangu wana Nala, mkanipe kura za ndio siku ile ya tarehe 19 ya mwezi wa 9 ili nikawe diwani wa kata hii kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, ninafahamu sana juu ya kero ya ardhi ndani ya kata ya Nala. Kumekuwa na kero nyingi sana. Hizi nataka niende nikadili nazo kwa kusaidiana na mheshimiwa mbunge ambaye amesimama amesema hapa. Mimi nawaahidi mkinipa nafasi hiyo, nataka siku zote nikakeshe pale jiji hadi tuhakikishe kero zile za ardhi kata ya Nala zinakwenda kuisha, kwa sababu njia ninaifahamu na wapi kero hizo zinatatulika na pafahamu, na uzuri wenyewe ninayo sapoti kubwa ya mheshimiwa mbunge wa jimbo letu la Dodoma. Na waombeni mkanipe kura hizo za ndio. Nafahamu kero ya umeme kwenye eneo la Segu hapa ni maeneo ni kama nguzo zimepita barabarani, lakini huko ndani nafahamu hakuna umeme kama mlivyosikia. Nitahakikisha ninaenda sawasawa na watu wa TANESCO kila siku. Kila siku nitahakikisha nagonga mlango wa TANESCO nikihitaji wananchi wa Nala maeneo ambayo hayana umeme, basi umeme ukawafikie. Na haya nitayafanya nikisaidiana na mbunge wetu wa Dodoma. Haya mambo yote mnayafahamu, na kwa sababu na uchungu wa maendeleo, na hakika haya yataenda kutendeka. Ninafahamu shida ya maji ndani ya kata yetu, naitambua vizuri sana. Niwaombe mkinipa ridhaa hii ya kuwa diwani, nitahakikisha na wasumbua idara inayohusika na maji kwamba watu wa Nala wapate maji ya uhakika. Hapa tumesikia kwamba kuna DP zinajengwa, itakiwa ijengwe hapa lakini imeshindikana, inawekwa pale. Na hiyo moja kwa eneo la Segu bado haitoshi. Mimi mkinipa nafasi hii nataka nihakikishe sio ile moja, nataka maji yasambae Segu nzima, kwa sababu laini ya maji iko hapa. Kwa hiyo hakuna kinachoshindikana. Niwaombe mnipe nafasi hii ili nikaweze kupambana nikisaidiana na mheshimiwa mbunge. Ninatambua watoto wetu wanavyoteseka kwa ajili ya kutafuta elimu, kutembea kwa mwendo mrefu kwenda shuleni. Hapa Chihoni wanatembea mwendo mrefu sana kwenda hapa Segu, wanaenda Chihoni, na wengine upande wa Bwawani wanaenda shule ya Nala. Ni mwendo mkubwa sana ambao hata kwa mtu mzima ukimwambia nenda anahitaji bodaboda, lakini watoto wetu wanatembea na wanarudi siku zote. Kwa hiyo hii ni hali ya uchungu mkubwa ambao mkinipa nafasi hii nataka niwahakikishie na kwenda kupambana tuhakikishe Segu hapa kunapatikana shule ambayo tayari mtangulizi wangu pamoja na wananchi mlishaanzisha na baadhi ya michango ipo. Kwa hiyo tahakikisha hiyo shule inasimama tukishirikiana na wananchi pamoja na mbunge wa jimbo la Dodoma. Lakini natambua pia eneo la Nala Kibaoni pale limekuwa na watu wengi sana, lakini watoto wetu pia wanatembea mwendo mrefu wakienda kusoma shule ya msingi Chihoni na wengine wakienda kusoma shule ya msingi Nala, wakivuka barabara iliyo kubwa sana na yenye utitiri wa magari. Kwa hiyo ni hatari kubwa mno, na hata watu wazima wengine kumwambia bana twende tukatembea upande wa pili, akwambia hapo kuna nyoka mkubwa, yani akiongelea habari ya barabara.
Kwa maana hiyo watoto wetu wanaishi katika mazingira hatarishi kila siku, wakikatiza barabara kwenda kusoma shule ya msingi Nala. Ninawaahidi, naomba mkinipa nafasi hii, nitahakikisha nashughulika na masuala ya ujenzi wa shule nikishirikiana na mbunge wa jimbo la Dodoma, na yeye mwenyewe alikwisha kuahidi kipindi cha kampeni za mwaka 2020. Kwa hiyo naamini haya mambo yataenda kutendeka kwa wakati. Ndugu zangu, mambo mengi yaliyopo Nala, tunayo bahati kubwa, tunacho kiwanda kikubwa sana hapa, na ni kweli haiingii akilini kuona kwamba kiwanda kipo hapo cha kimataifa kinachosifika, kipo Tanzania, kipo Dodoma, kipo Nala, alafu wana Nala hawana ajira. Hilo sikubali. Na waombeni mnipe nafasi hii, nitakesha pale kiwandani kwa awamu hiyo ya ajira zijazo, na hakikisha vijana wa Nala wanafanya kazi pale bila ubabaishaji wowote. Nala ni ya kwetu, kiwanda kipo Nala, tunahitaji tuonje matunda ya kiwanja cha Nala, kiwanda cha Nala. Ndugu zangu, tuna bahati kwamba kuna ujenzi wa kituo cha afya Nala. Tahakikisha nashirikiana vizuri na uongozi wangu wa juu kwamba kituo hicho kijengwe kwa wakati ili wananchi waweze kupata huduma za msingi katika maeneo hayo. Mmesikia kwamba kuna ujenzi wa hospitali ya wilaya ambayo tayari eneo lake limekwisha kusafishwa pale Nala Chinangali, nalifahamu na nimeshafika. Nitakuwa bega kwa bega kushirikiana na uongozi wangu kuhakikisha hospitali ile inajengwa ili wananala tukapate matibabu katika eneo husika. Lakini pia kuna changamoto nyingine inayosumbua kata ya Nala, ni karibia 90% imepimwa na jiji pengine wamelipwa, lakini cha ajabu ukienda kwenye maeneo ambayo tunaambiwa yamepimwa huwezi ukakubali, kwa sababu ni pori, ni njia za panya, ni njia za uchochoro. Nataka niwaambie nia yangu kubwa nikipata nafasi hii, nataka nihakikishe viwanja hivyo barabara zinafunguliwa ili mwananchi mwenye kiwanja akihitaji kujenga ajenge, afikishe vitu vya msingi kwenye kiwanja chake, au kama anauza basi mteja aweze kufika kwa urahisi. Kwa hiyo ndugu zangu wananala, pamoja na mengine mengi tunayoyafahamu ambayo tutaendelea kukumbushana, lakini ya msingi ni hayo. Kwa hiyo kwa ujumla wote niwaombe tarehe hiyo ya 19 mkachague Chama cha Mapinduzi, mkamchague Herman Masila. Na baada ya kusema hayo, napenda niseme kwamba watu wote wa kata ya Nala na waombeni kura zenu za ndio, kamchague Herman, chague Chama cha Mapinduzi kikapate ushindi, ili haya yote niliyoyasema yakapate kwenda kutekelezeka. Asanteni sana.